Mheshimiwa Rashid Shangazi atafuatiwa na Mheshimiwa Catherine Ruge.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuchangia katika hoja hii iliyoko katika bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, awali ya yote na mimi nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuhudumu kwa kipindi cha miaka miwili na nusu katika kamati hii nikitokea katika kamati ya Katiba na Sheria. Nimefarijika sana, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Kwanza kule Katiba na Sheria nimejifunza namna sheria zinavyotungwa, mchakato mzima zinapoanzia mpaka hatimaye zinakuja hapa bungeni na hadi mwisho ambapo Mheshimiwa Rais anasaini. Lakini Mheshimiwa Spika, nikupongeze kwa kunipa nafasi ya kwenda katika kamati hii ya PAC kwa ukaguzi wa hesabu za mashirika na serikali kuu. Nimejifunza mambo mengi sana tofauti na ambavyo tulikuwa tunasikia tunaposikia hati chafu, hati yenye mashaka, hati safi. Moja kwa moja tulikuwa tu tunadhani ni katika maeneo yale ambayo wakati mwingine amegubikwa na ufisadi, kumbe kuna taratibu nyingine pia zinahusika katika hizo kaguzi. Mheshimiwa Spika, na mimi ningeomba kuchangia katika hoja zetu hizi ambazo ni maazimio karibia 15 ya kamati yako ya PAC, na ningeanza na eneo linalohusu mamlaka ya mapato Tanzania TRA, kwamba mamlaka ya mapato TRA bado inaonekana kuna matatizo pamoja na jitihada kubwa ambazo tunaziona za kuongezeka kwa wigo wa makusanyo ya kodi, lakini bado kuna maeneo ambayo yanahitaji maboresho. Na eneo mojawapo ambayo CAG ameliona ni katika mashauri mengi ya kikodi ambayo hayaamuliwi kwa wakati, takriban shilingi bilioni 84.6 karibia bilioni 85 bado hazijafanyiwa maamuzi yoyote. Lakini ukichunguza ni kwa namna ambavyo mifumo yake imekuwa haifanyi kazi kwa haraka na kwa ufanisi. Kwa hiyo tunaomba wenzetu Wizara ya Fedha ambao ndio wanasimamia mamlaka hii kuweka msukumo kuhakikisha kwamba zile mahakama za kikodi zifanye kazi kwa wakati na zifanye maamuzi stahiki ili pesa hizi ziweze kufanyiwa maamuzi. Lakini pia kama ambavyo kamati yetu imeeleza, kuna tax arrears karibia bilioni 303 nazo hazijakusanywa. Na ukija katika uchambuzi utagundua kwamba tunaposema tuna mfumo kwa ujumla, hata rasilimali watu pia ni tatizo. Kwa mfano, karibia nusu ya watumishi katika idara ya utawala, kwa maana wakuu wa idara, nusu yao wote wanafanya kazi wana act kwenye zile nafasi na wako muda mrefu sana hawaja kuwa approved kwenye zile nafasi. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kwamba hili linaweza likasababisha upande mwingine linaleta ufanisi ambao hatuutarajii. Na sio tu katika ngazi ya idara ya ukuu wa idara, lakini hata kule mikoani, karibia kwenye mikoa zaidi ya 6 mameneja wote kule wanakaimu zile nafasi za umeneja. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba mtu anapokuwa anakosa authoritative na administrative management ya kuamua na kutenda kwa sababu tu anakaimu, inaweza ikaleta athari katika ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo nimuombe sana waziri mwenye dhamana aangalie eneo hili, kwa nini hawa watu wanaendelea kukaimu katika hizo nafasi na ni kwa kipindi cha muda mrefu, na kwa mujibu wa taratibu za utumishi tulitaraji kumuona mtu akikaimu kwa muda usiozidi miezi 6, lakini hapa sasa watu wengine wamezidi zaidi ya mwaka na wengine hata miaka miwili. Mheshimiwa Spika, eneo lingine ambalo ningetaka kulizungumzia ni hili la uwekezaji katika shamba la miwa la Mkulazi pamoja na Mbigili, ambao ni ubia kati ya shirika la hifadhi ya jamii NSSF pamoja na magereza. Uwekezaji huu ni mzuri na ni dhamira njema kabisa ya serikali, haswa katika kuziba lile gipu la sukari. Lakini kinachofanyika pale bado hatujafikia ile dhamira ya Mheshimiwa Rais kutupelekea Tanzania viwanda, lakini pia kuhakikisha kwamba hili tatizo la sukari linazidi kuondoka. Kwa mfano, tayari sasa wameshaanza kuvuna miwa, lakini mashine mpaka sasa hivi bado hazijanunuliwa. Kwa hiyo kiasi kwamba ndio imesababisha Waamue kuuza miwa kwa sababu miwa ya sukari haiwezi kukaa muda mrefu, ina muda maalum ambao lazima ikakamuliwe iweze kuwa sukari. Kwa kuona kwamba hakuna mashine, wameamua sasa kuuza tena kwa bei ndogo, lakini angalau kupunguza hasara. Sasa hili sio lengo la uanzishwaji wa mradi huu. Mradi huu ulianzishwa makusudi kabisa kwa mahususi kwenda kutatua tatizo la upungufu wa sukari hapa nchini. Kwa hiyo tunaomba bunge lako liazimie kabisa kwamba serikali imeahidi kabisa kwamba mwaka huu wa fedha 2021 21 watakwenda kununua mitambo. Kwa hiyo ni lazima tuweke msisitizo hapa kwamba mitambo inunuliwe ili eneo hili ambalo limekusudia kwenda kupunguza shida ya sukari tunaweza kuondoa hilo tatizo. Mheshimiwa Spika, eneo lingine nichangie katika eneo hili la Pride Tanzania. Pride Tanzania, waheshimiwa wabunge wengi hapa watakuwa ni mashahidi, hakuna ambaye alikuwa anaamini kwamba hii ni kampuni ya serikali. Wengi tulikuwa tunaamini kwamba hii ni sekta binafsi, na hata tulivyokuwa tuna Google Google huko unaiona kabisa kwamba inaonekana kama ni kampuni binafsi, lakini ukaguzi maalum uliofanywa na CAG pale tumegundua kabisa hii ni kampuni ya serikali na inatakiwa isimamiwe na treasurer. Msajili wa hazina lazima asimamie hii kampuni ya Pride. Kwa hiyo pana ubadhilifu mkubwa sana wa takriban bilioni 130 ambazo hazionekani zilipo baada ya ukaguzi kufanyika. Tunachoomba bunge lako tukufu lielekeze serikali, wote ambao wamehusika katika kampuni hii hatua kali zichukuliwe, lakini pia pamoja na ubadhilifu wa takriban bilioni 10 ambazo zimepotea katika mikono ya watumishi na wafanyakazi, basi zote hizi zichukuliwe hatua inavyostahiki. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ni mamlaka ya bandari Tanzania, ambapo napo tunafarijika kuona kwamba kuna jitihada kubwa zinazoendelea kwamba angalau shehena ya mizigo imeongezeka katika mwaka 2017-18 takriban imeongezeka kwa 6%, ambapo shehena sasa imefikia karibia uzito wa tani milioni 17. Lakini pamoja na kuongezeka kwa shehena, pamoja na jitihada mbalimbali za kuendelea kufanya upanuzi wa bandari ikiwemo ya Mtwara na Tanga, bado mfumo wa ukusanyaji wa mapato katika bandari hauko vizuri. Na hili eneo la kusimika mfumo limechukua muda mrefu, takriban sasa ni tunaenda mwaka wa 5, kila wakati wakija tunazungumza habari hii ya mfumo. Kwa hiyo ningeomba bunge lako tukufu lielekeze kabisa na serikali ihakikishe kwamba eneo hili la kusimika mifumo katika ukusanyaji wa mapato ya bandari na mifumo mingine yote liweze kuchukuliwa kwa uzito unaostahili ili tuweze kupata mapato ambayo tunayakusudia. Lakini Mheshimiwa Spika, bado pia katika eneo la bandari shughuli nyingi zinazohusu manunuzi na mikataba haziko vizuri. Kwa hiyo kila mara maeneo ya manunuzi na mikataba yamekuwa ni tatizo. Kwa hiyo tungeomba sana kwamba kwa azimio hili bunge lako lielekeze serikali kuhakikisha kwamba matatizo yote haya ambayo tumeyabaini kupitia kamati yako ya PAC yaweze kupatiwa ufumbuzi. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ni eneo la shirika la ugavi wa umeme TANESCO ambalo mpaka sasa hivi linadai takribani bilioni 454, na sehemu kubwa ya madeni haya ni madeni ya mashirika ya umma na serikali. Tunaiomba sana serikali kwamba iweze kuhakikisha kwamba madeni haya yanalipwa, kwa sababu miaka mingi TANESCO ilikuwa inafanya vibaya, lakini hivi karibuni imeanza kufanya vizuri kiasi kwamba sasa imeanza ku break even. Sasa hivi hawapati hasara, lakini bado wana madeni makubwa ambayo wanaidai serikali na madeni mengine ambayo kwa kweli hata tukiendelea serikali isipowasaidia watashindwa kuyadai. Kwa mfano kwenye makambi ya majeshi, huwezi ukaenda kukata umeme jeshini. Kwanza hata utake utapita wapi kwenda kukata huo umeme jeshini? Kwa hiyo utaona kabisa kwamba tayari hicho ni kikwazo. Kwa hiyo nimuombe sana waziri wa fedha aangalie kama deni hili limeshahakikiwa, basi yale yote yanayohusu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, maeneo yale mahususi haswa ya kimkakati kama kwenye mitambo ya uzalishaji maji na maeneo mengine yote, basi madeni haya yalipo kwa wakati, ili shirika hili ambalo sasa tumeanza kuona linafanya kazi nzuri na limeshaanza kuondoka katika kufanya kazi kwa hasara, linaweza kusimama lenyewe. Mheshimiwa Spika, huo ndio ulikuwa mchango wangu na kushukuru sana. Naunga mkono hoja ya kamati katika maazimio yote 15 ya kamati. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rashid Shangazi.